Assalamu alaikum. Hapa MZIWANDA amejichanganya.
Sisi Ahlu Sunnati wal Jamaa tunaheshimu, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyina min ba'di. Nani hao? Ni Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman, Sayyiduna Ali.
Kitab Al-Musnad cha Ahmad ibn Hanbal, tutizame hao makhalifa aliyowaacha Mtume ni kama alivyosema MZIWANDA au hapana. Katika hadithi ya 22277 anasema hivi: an Zaid bin Thabit, kutoka kwa Zaid bin Thabit qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, inni tarikun fikum khalifatain, hakika mimi nimeacha kwenu makhalifa wawili, kitab Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa ahla baiti, na ahl baiti zangu. Kwa hiyo makhalifa walioachwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na ahlu baiti za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Hakuna Abu Bakar, hakuna Umar, hakuna Uthman, hakuna hapo watu. Ama Ali yupo katika ahlu baiti za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hiyo ni urongo wa MZIWANDA anaposema Abu Bakar ni khalifa wa Mtume, ni urongo kwa hadithi hii. Mtume Muhammad anamkadhibisha na habari hii, wa innahuma lan yatafarraqa, na hakika hao makhalifa wawili Qur'ani na ahlubaiti zangu hawatofarakiana, hatta yarida alayya alhawda jami'an. Na hadithi hii ni sahihul isnad ala sharti shaykhain. And then elewa ya kwamba katika suna kubwa sana za Abubakar na Umar ni kumuua binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. And then katika suna kubwa sana za al-Imamu Ali alayhi salam ni kuhalalisha damu ya Aisha ambaye kwenu ni Ummul Mu'minin. Naomba urudi MZIWANDA utuambie tufuate suna ipi kati ya suna hizi mbili.